Nataka nikufahamishe kuhusiana na kilichoendelea kwenye harusi ya Davido pamoja na Chioma huko Nigeria. Unaambiwa watu wengi sana waliweza kuhudhuria ambao ni wanafamilia kutokea kwenye pande mbili, na maanisha Davido pamoja na pande ya Chioma. Lakini pia vitu vingi una expect nini kwenye familia ya Davido, kwa sababu ni watu wenye pesa sana. Kwa hiyo lazima kuna watu ambao walikuwa wanakuja pale na mitonyo mingi sana kwa ajili ya kumtunza Davido pamoja na Chioma. Sasa kama unakumbuka, naira ya Nigeria, yani pesa ya Nigeria hairuhusiwi kabisa kutupwa chini, kwa sababu tumeona kesi kadhaa hapo katikati watu wakishikwa baada ya kutupa pesa hiyo ya Nigeria. Sasa kitu ambacho kilifanyika ni kwamba watu walikuwa wanakuja na dollars, pesa kutokea nchini Marekani, wanazotumia huko. Dola ndo zilikuwa zikimwagika katika sikukuu hii hapa ya harusi ya Davido pamoja na Chioma. Watu wamemwaga sana dollars kuwatunza watu wa hawa wawili wapenda nao. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi mitandaoni ni baada ya kuona pesa hizo zimeshindwa kuokoteka na mikono. Yani watu wameshindwa sasa kuzicount, yani kuziokota na kuziweka kwenye mpangilio. Wameamua sasa kuzifagia ili wazizoe. Unajua kuna kuokota pesa alafu kuna kuzoa. Sasa hii ilikuwa ni kuzoa pesa kwa sababu zilikuwa ni nyingi sana baada ya hiyo sherehe kuisha. Kwa hiyo kwenye floor ama kwenye sakafu pesa zilikuwa za kutosha. Kuna hiyo video unaiona hapo, watu wanashindwa kuokota, ni kwamba wanazizoa hizo pesa ili waweze kuziweka sehemu husika na kwenda kuzihesabu zimefika kiasi gani. So na imani hizi pesa ni nyingi sana, lakini hili tukio la kuweza kuzifagia pesa na mfagio huo ili waweze kuzizoa hii video imetrend sana, nikasema nikusogezee pia uweze kutazama the way watu wanatunzwa bwana. Kama ulikuwa unatunzwa unaokota 10,000 20,000 chini ya sakafu, basi kumbuka kuna watu hawawezi kuokota hizi, wanazoa kama hivi. Mimi ni Lil Sike, niambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hii video.